Makeup, urembo.
Welcome back, Fashionista. Kama nilivyokuambia hapo awali nitakuwa na mgeni wangu and guess what? Niko na Athumani. DJ ALLY B, he's in the house.
Yeah.
Mambo vipi?
Poa mambo.
Hatari kabisa.
Yeah.
Nafurahi, nahisi kama tuko kwenye mzuka fulani hivi hatari sana.
Maisha, yani nikwambie kitu kimoja. Maisha yanatakiwa yawe hivyo kwa sababu gani? Ukiamka una stress, ukaziendekeza stress zako zitaisha siku nzima, siku yako ni mbovu. Lakini ukiamka ukiamua kuhakikisha kwamba mimi hapa leo energy yangu ni tofauti. Ukiishi na energy tofauti, you always be the best, you always be happiness. Kama mimi nilivyokuwa. Mara nyingi sana mimi hapa nakuwa na raha kwa sababu nahakikisha hamna mpumbavu yoyote anaweza kunifanya mimi nisifurahi.
Hatari kabisa. Karibu sana ndani ya Fashionista. Mimi binafsi nimefurahi sana kuwa na wewe hapa, award winning DJ, lakini ni DJ mmoja mwenye vibe hatari.
Thank you so much.
Mimi binafsi bwana napenda muziki.
Hey.
Nikisikiaga Athumani, yani roho yangu kwatu kabisa.
Kwatu.
Hebu turudishe nyuma kidogo, DJ ilikuwaje? Ni kitu ambacho kiko kwenye damu. Obviously you can tell kwa sababu una enjoy sana kwenye kazi yako. Hebu tuambie ilianzaje anzaje?
Mara nyingi swali hili linaulizwa, lakini it's not about DJing and stuff. It is about kupenda kitu unachokifanya. Ukiwa unapenda kitu unachokifanya, hata kama wewe ni fundi cherehani, ukiwa uko na raha, unapekecha gili, una enjoy. Unajua zile inafikia hatua mtu anaweza kuja umechelewesha nguo yake, lakini the way alivyokukuta unafurahi, una enjoy, yani ana mwamba alikuwa ana enjoy. Yani mwenyewe kabisa unaona unakubaliana na sound la mchizi tu, unaondoka zako nyumbani nguo hujashonewa, lakini umeridhika. So it's the same na kwenye DJ, the same na kwenye chochote kile. Ukiwa unakifanya kwa moyo mmoja na unakifanya kwa sababu unakipenda, sio unakifanya kwa sababu ya matatizo. Unafanya kile kitu unachokipenda ili kikufanye wewe matatizo yako usione ni matatizo. Sijui umenielewa shoga yangu?
Nakupata. Nakupata vizuri na hiyo ndo maana hata mimi kuna wakati nakuaga hapa na stress, lakini watu hawawezi kujua kwa sababu na enjoy na nikifanya kitu changu nafanya bomba kabisa. Hebu tuambie, unajua wakati kabla hatujaingia kwenye fashion na kila kitu, kuna hii kitu Athumani, lakini ile mruzi ambao unaupiga, when did you know kwamba this is my signature?
I like that. Yeah. Unajua kuna vitu ambavyo vinakuja automatic. Hivi, do you believe that there are, hamna mtu anajibrand. Brand inakujaga yenyewe.
No. Really?
Jamaa anajibrandi sana yule, lakini kumbe wewe hujui kama unajibrand. Inakuja tu yenyewe. Mimi wako watu wananiambia ALLY B umejibrand sana. Sijawahi kukaa hata siku moja chini kujiuliza kujibrand kwa somo lake likoje. Sijui. Lakini kumbe ni vile vitu unavyovifanya kimpangilio, kwa ratiba, muonekano, ndo branding yenyewe. Kwa branding is a lifestyle. Mimi hapa nimerealize mluzi is like my identity. Wakati ni DJ Arusha sijui. Kama mwaka 2007 hivi na nane.
Wow.
Nilikuwa naipuliza kipenga baraka kabisa.
Yeah. Enzi hizo elfu mbili.
It's been a while. Kwa toka kipindi hicho mimi, yani nimetoka nimeanza DJ, yani nilivyokuwa na vibe tu. Miruzi mpaka leo.
Okay. Hatari. Na siku hizi inazidi, tunaiona hadi kwenye nyimbo.
Sasa hii sasa hapo ni Mungu shoga.
Athumani. Hatari.
Unajua kwa Athumani. Ukaka ni Mswahili? Hapana kaka.
Ni vitu ambavyo unatukosha navyo.
Yaani unajua bana, mimi nashindwa kuelewa jamani, Wamasai wangapi washapiga miruzi hawaelewi.
Wakwako huko unique, unajua. Ndio maana
Sasa hapana, kwa sababu tu hapo unapiga mruzi afu nimepoa. Napiga mruzi afu bisho. Napiga mruzi niko kwenye range. Unajua zina yani kuna sababu nyingi za kufanya huu udambu udambu wa mruzi unakuwa ni
Alafu unasema hauji brand kweli?
Sasa
Unapiga mruzi kwenye range, unapiga wapi wapi, alafu unasema hauji brand.
Sasa si ndo maana.
Utakuwa unatania. Hatari kabisa. Okay, kwenye Celeb wengi, nikimaanisha artist, ma DJ, watu wowote ambao wanakuja kama icons kwa watu, mara nyingi wanakuwaga bongo wanafeli sana, lakini ukiangalia hata nje kuna kitu ambacho yeye anakishikilia kwanza. Ikiwa kwenye mavazi utakuta ataanza kuvaa vaa hivi mpaka watu wamkremishe, afu hivi na hivi. Na hii nimeona kwako, unapendelea sana cheni, unapendelea kuna wakati kukaa kifua wazi, lakini umejaza mavitu, lakini pia unapenda rangi ambazo zinakuonyesha. Hebu tupe siri, na umeshasema hujajibrand, kwa hiyo hii kitu inakuwa inanichanganya kidogo.
Exactly. As an artist, you should know how to draw attention when you get somewhere, you know?
Okay.
You feel me?
Yeah.
Mi sio mtu wa kawaida. Mi ni mtu wa tofauti. Utakuwa ukiniona tu ujue Asumani amefika.
I like that.
Kwa hiyo mimi hapa don't care naenda wapi na naenda kufanya nini. As long as nishaamua Asumani na poa. Ukiniona nimevaa marangi mengi tujua mwenyewe. Lakini tayari nimekufanya uniangalie.
Yeah.
Sasa hicho ndio kitu mimi nataka. Kwa hiyo mimi sometimes naanza kupita mahali watu wote wakaniangalia. Wakaniangalia kulingana na marangi niliyovaa.
Lakini umekuwa ni mtu pia wa kupangilia hizo rangi vizuri.
Na namshukuru Mungu.
Ulichukua time ukastudy, labda hii pia inaweza ikasaidia wasanii au watu wa maarufu kustudy labda rangi hizi sawa zina shout nini, lakini kuna namna ya kuvaa, kuzipoza na ukatoka bomba.
Kuzipoza.
Ulichukua muda au ilikuja tu eh?
Actually I love fashion na napenda kupendeza sana. I think this is my first priority.
Okay.
Mi nyumbani kwangu na maduka mawili na sisi.
Maduka ndani ya nyumba yako.
Sababu ndani ya nyumba. Kwa sababu viatu tunavyopea 180. Kofia ninazopea 90.
Wow.
Sasa masweta na suruali, mashati kama hivi vidogo vidogo navyo vingi sana. Socks du. Yaani mimi nikiwa naenda kwenye interview, naenda kwenye show na naweza kuna muda siendi mahali. Lakini nimetoka zangu home, nikapita tu dukani kwa mwanangu, nikapoa kama kuna mahali naenda. Kumbe siendi popote, naenda zangu ofisini nakaa maliza. Na nikienda dukani nanunua nguo mpya juu mpaka chini.
Hatari.
Na naendelea na michongo yangu mingi. Sasa hii inanifanya kuna nguo ambayo nimevaa mara moja tu ni mwaka wa 3.
Wow.
Na ipo nyumbani.
Kwa hiyo huna nguo za kushindia, huna nguo, wewe nguo zozote?
Yaani mimi napoa muda wote. Nasemaje? Yaani mimi napoa muda wote. Yaani mimi kukutana na mimi mama. Mimi hapa sina zile nguo ambazo by the way.
Okay.
Sina. Na mimi mpaka Mama Simba analalamika tukiwa tunatoka mimi ndo nachelewa sana kuliko yeye. Kwa sababu mimi nina nguo nyingi sasa sijui nichague zipi.
Wakati umezoeleka sawa.
Kwa hiyo ndo maana sana najikuta mimi nikitaka kutoka inabidi niende dukani ili nisisumbuke kutafuta nguo.
Okay. Umeongelea kuhusiana na closet yako au hayo maduka yako mawili ndani na kuongelea kwamba unavaa nguo haijalishi kwamba ni unaenda wapi au vipi. Do you believe in wearing brand ndo wewe kama celeb na kubrand wewe mwenyewe kwamba labda Louis Vuitton au chochote twende?
Actually mimi hapa I will like to talk about myself because I know myself.
Yeah.
Mimi hapa napenda kuvaa nguo nipendeze. Sijali brands na mara nyingi sana mimi sivai brands. Nikivaa brands ujue nimenunuliwa.
Okay. Na baby nini?
Na washikaji, ujue mimi na wanangu wengi wanakaa mbele wakija nini wanatupa. Kama hichi hapa chenyewe hichi kiatu hichi. Hichi kiatu hichi ni mwanangu aliniletea hichi.
Air Force hiyo.
Kutoka Dubai. Dubai Mall nini, kanishushia mguu, kanipa bei yake, mimi nikamwambia si nikikaa nikanunua hichi kiatu.
Ilikuwa kama bei ngapi? Hebu tuchane kidogo. Ilikuwa kama shilingi ngapi?
Kama laki, kama dola, ilikuwa dola 450.
Dola 450 hiyo ni kama laki nane tisa hivi inaelekea huko.
Kama milioni.
Milioni.
Sasa mimi nivae kiatu cha milioni ya Asumani. Wakati nyumbani kwangu pale matatizo kibao. Hiyo milioni na soti michongo kibao.
Lakini unasema una vitu vingi, na maana unanunua vya bei ndogo sana au inakuwaje?
Hapana, hapana, hapana. Unajua level ambayo mimi nimefikia sasa hivi nanunua sana nguo nyingi kiasi kwamba kuna muda naenda nakopa.
Dukani sasa.
Kwa wanangu nakopa tu big time. Lakini ule Mteja mwaminifu. Ukinikopesha leo, ukinikopesha leo na kulipa after 2 weeks, 3 weeks.
Kweli?
Na kutengeneza mazoea, mazingira hayo yanakufanya wewe you don't panic if kuna kitu kimekuja cha ghafla, you can sort on the right time. Umeelewa?
Yeah.
Kwa mimi na wanangu na poa na anaitwa J Modo, chali yangu kabisa.
Chali J Modo.
Yani, napoa sana.
Anauhakikisha vizuri kabisa.
Na muda mwingine anaweza kunifungia begi zima. Akanitumia hiyo iko China. Akaniambia mwanangu poa, ukipata bunda nitumie.
Hatari kabisa.
Kwa hiyo yani kupoa, yeah, sio lazima ununue nguo za bei kali. Kupoa ni upangiliaji tu. Kwa sababu mimi na mwanangu anapoa mitumba tu.
Na anapoa balaa.
Lakini balaa. Balaa sana.
Ni kitu gani watu wanatakiwa wazingatie? Kwa sababu unajua watu wengi wanaamini kwamba kuvaa brand, wengine wanaweza kuvaa brand lakini pia wakatisha. Ni nini sasa mtu anatakiwa ajue kwamba labda mimi nikivaa rangi hii, nikivaa nguo ya namna hii, hata kama ni ya mtumba, hata kama ni ya brand, natakiwa nipoe au napoaje?
Exactly. As an artist, you must have a fashionista to brand yourself, to become unique. Ni lazima uwe hivyo. Lakini apart from that, gulugulu, you can use your phone.
Yeah.
Nguo gani na gani zinamata ili upoe. Lakini apart from that, kuna nguo unaweza ukavaa hivi ukajiangalia, ukajiona hapo umepoa, ukajiona hapa Mimi hapa sasa hii kuvaa hivi nimebadilisha kofia kama 13
Kuvaa hivyo ulivyovaa. Yaani wakati unajitengeneza muonekano.
mpaka nimepata hii nimevaa.
Hatari.
Miwani nilivaa 4
Ukaona no?
mpaka kapata hii.
Natamani tungepata hiyo fursa kwenda kuona hizo zote.
Kwa hiyo sasa kwa hiyo mara nyingi navaa hichi, navaa hii, navaa hii, ili mradi nipate kitu nachokitaka.
Yeah. Yeah.
Nazingatia sana hicho.
Hatari. Kwa hata kujaribu jaribu mwisho unatoka umepoa kabisa.
Na kuna siku nyingine naweza kuvaa sijapendeza, afu nimeenda kwenye interview kubwa, alafu siku sina mahali pa kwenda, katika sagura sagura yangu ndani pale nikatoka nimepoa big time, afu sina pa kwenda.
Ukatamani upige interview. If you ask me, if you ask me essentials zako kwenye mavazi na umeshazitaja, nitakwambia kofia, miwani, bila kusahau accessories ambazo kuna wakati unatoka topless, shirtless, lakini ziko pale.
Yeah. Yeah. Vipo, ovyo.
Hebu niambie sasa, mimi nakuja kwa haya madini. Ni ama kweli au?
Sasa hapa unajua kitu original kijifichi. You know, eh? Nasemaje?
Asumani.
Maneno kidogo, pesa nyingi. Hela ikiwepo haijifichi. Haijifichi in terms of muonekano, ngozi, saa zote unafurahi, your smile, your eyes, you know what I'm saying?
Yeah.
Yani unavunukia. Unajua nasemaje? Sijui unanielewa mama?
Nakupata.
Eh? Kuna vitu vya kuvizingatia kama kijana. Kitu cha kwanza kabisa ni muonekano. Cha pili ni muonekano na cha tatu ni muonekano. Nakumbuka kuna mtu ashai kufukuzwaga, ashai kunyimwa kazi kubwa sana kwa sababu alienda na bajaji.
Muonekano.
Alafu yule fundi wa uongo uongo alikuja na Prado. Yule fundi wa uongo uongo akapewa kazi.
Akapita.
Lakini yule jamaa alikuja na bajaji, ya jamaa kweli project ya milioni 40.
Anakuja na bajaji kweli?
Huyu si atakula hela yangu. So muonekano unakuja kwenye, una faida kubwa sana kwenye kila kitu kwenye maisha yetu ya sasa hivi. Kwa sababu gani nakwambia hivi? Kuna daladala moja na dereva msafi pamoja na kondakta wasafi sana. Hata abiria wao ni wasafi.
Kweli. Nachagua pa kupanda.
Pana wachafu wananuka. Unaona? Unajua zile?
Yeah.
So you should know how to position yourself ili upate ile first priority.
Hatari kabisa. Bwana, huyu ni DJ Ally B. Sio tu mzuri kwenye mambo ya DJ na vitu kama hizo, lakini bwana kwenye fashion amekaa vizuri na anatusanua kwenye 1 2 3 mavazi nini. Lakini bwana kuna kitu bwana Ally B mimi nilikuwa nakiona kwenye Instagram nikipita pita, lakini pia nikikuona live wakati una perform ngozi yako. Bwana, na leo nimekuja kuona live, ni hatari.
Asumani.
Lakini kuna kitu
Jamani, pigeni kelele basi huko kidogo.
Vipi? Au hamna mtu jana, studio iko kimya hii. Mna shida gani? Asumani.
Hatari sana.
Nateleza kama nyoka.
Lakini kuna hii kitu ambayo
Vipi tena, mbona wanataka kuongezea kitu kingine?
Kuna kitu ambayo hata nilikuwa na discuss na rafiki yangu bwana jana hapa. Wanaume ni ngumu sana kukuta anatunza ngozi, lakini ngozi zao tu zinakuwaga nzuri. Sasa sijui ni Mungu amewabariki au vipi. Kwako vipi? Kwako imekaaje kwamba unaogaga sabuni mbili tatu, scrub nini?
Na mimi Actually hapana, yani unajua bana, ngozi ya mwanaume inarutubishwa na hela.
We.
Yani there's no kirutubisho kingine mwanaume. Mimi hapa mimi mafuta nayopaka napaka Vaseline.
Vaseline.
Vaseline ndo napaka na naogea Dove shower gel.
Okay.
Na hamna kitu kingine chochote nachopaka ila sasa hela.
Wewe sasa.
Yani nikiwa natoka nyumbani nabeba bunda hata 800,000 milioni ikae kwenye gari in case for anything nijisikie tu raha. Unajua chali wangu, ukiwa umeweka hela kwenye gari yangu hivi ninavyokuambia sasa hivi hapa sikosi 200,000 3, 4 sikosi.
Kwa tukimaliza nini hapa?
Don't worry about that. Why nasema hivi?
Yeah.
Hela inachukua nafasi kubwa sana ya maisha yetu sisi wanadamu, na ni lazima uiheshimu na uikumbatie muda wote, na kama huna uiongeze spidi ya kuitafuta ili nyuso zetu ziwe na furaha kila siku, kwa sababu familia nyingi sana ungekuta zishatengana, lakini kwa sababu kuna vibunda, basi unaona tu mashallah, hii familia wanapenda, wanachekacheka muda wote, kumbe ni
Hela. Mpunga upo.
kabisa.
Yeah,
Na dawa ya mwanamke pia, ili awe mzuri, mkarimu, awe na roho safi, mpe hela.
Smile muda wote kama mimi hapa.
Umepewa hela sasa?
Si unanipa?
Sumani tajiri. Utakiramba kijiwe.
We, hatari. Huyu ni DJ Ally B bwana. Leo tumekaa tu na macheko.
Yeah.
Mimi mpaka nakuwa nakosa pumzi. Nimesikia hela na mimi Mchaga.
Kabisa.
Kwa hiyo tunakaa hapa.
Wewe ni Mchaga kumbe?
Mchaga ndugu yangu.
Wow.
Tuko hapa kutafuta hela.
Ni kweli mami.
Okay, nilikuwa kuna kitu ambacho nakipenda pia kwako, your hairstyles. Zinakuaga zinabadilika kabisa, afu kunakuwa zinarudi. Namaanisha kwamba kuna wakati unakuwa black, kuna wakati unakuwa bold, umeweka nywele.
Yeah.
Hebu tupe hizo tips.
As an artist you should, yeah, as an artist you should know how to draw attention, as I told you before. Si sawa kuwa na muonekano mmoja na watu wanakuzoea. Kujitofautisha na watu wengine ni vizuri zaidi. Na pia nenda kwenye kile kitu ambacho unahisi kinakupendeza zaidi. Kwa hiyo mimi mara nyingi sana naenda kwenye kile kitu ambacho naona hichi ni sahihi, hichi nimeshakifanya sana. Mimi hairstyle huwa naifanya mwaka mzima.
Mwaka mzima hiyo moja.
Yaani ni mwaka mpaka uishe na nabadilisha hiyo hii naweka nyingine.
Kweli? Asumani.
Sema sasa kwenye mbwembwe nyingine udambu. Mara micheni mipya. Mara kodi kidogo poa, mara mpira mpya. Tasumbua. Asumani tajiri.
Hatari sana. Mimi mpaka naishiwa maneno kwa sababu unazidi kunishangaza na unaposema kwamba pia unatembeaga na vibunda vingi na nikihesabu unakuwa unapendeza kuliko. Mimi binafsi bwana nimeshaanza kupendeza sana kwamba kukiwa na ma event ambayo unataka kuwa pia utokee upendeze. Kibunda huwa kinachanika pale.
Ni kweli, lakini sasa nayo kwa sababu unataka mabrand, unataka manini, unataka manini, lakini ukiamua kwenda kwenye mtumba, si fashionista bana. Ukienda kwenye mtumba uanza kutoa vitu unique, very very unique, na watu wakasema yo, you look so beautiful today and stuff. So it depends how umeamua tu hiyo siku utokeje. Kwenda dukani ni kurahisisha. Lakini ukitaka kuumiza kabisa, unaweza kuumiza kwa bei rahisi mno.
Kwa hiyo nataka uniambie wewe unaweza ukaenda kwenye bonge event na umevaa zako tu hapa hata laki haifiki. As long as umepoa.
Mara nyingi laki haifiki.
Na ni bonge event na umepoa.
Mara nyingi yani mimi mara nyingi kwanza mara nyingi nguo nazo kwenye bonge la event ni za bure. Kwa sasa ndio maana nakwambia mbona kama hivi bure. Hii hapa nilinunuaga Nairobi.
Okay.
Na hizi nilimkuta tu jamaa anashona nyumbani kwake.
Kapenda nini?
Kapenda kashonea hizi.
Hii kitu ni kama inaenda imerudi kwa bongo bongo, naona dada wengi ndo wanapendaga kushona shona na kuwavisha wadada, lakini kwako wewe nimeona tofauti kidogo na umeivaa kweli kitofauti. Sasa it's valid unavyosema kwamba umeitoa Kenya, kwa sababu mara nyingi Watanzania hatunaga hizi pigo sana, na naona taste yako kwenye fashion iko kwenye kila angle, na kuona kwenye cargo wear, na kuona kwenye mambo kama hayo, na kuona umevaa tu kawaida kawaida, uko tofauti tofauti.
For real.
Hebu tuambie, ni kitu gani ambacho tunafeli wasanii ama celebrities? Kama kuna hii issue ilitokea kwamba Burna Boy anaigwa, labda Asake anaigwa wa Nigeria hao sasa. Kitu gani wasanii wanakuwa wanafeli labda kuweza kujipatia identity kama ambayo wewe unayo?
Hawafeli sometimes ni sijui mi hata sielewi bana. Maana unajua as a big artist you must have your identity so that chochote tutachokiona kwa mtu. Kuna kipindi fulani msanii fulani alikuwa na muonekano fulani, mi mwenyewe nilinyoaga ndio muonekano wake, akaja akanivuruga akaweka tena rasta ghafla bin vu, akaja akanivuruga tena akanyoa rasta. Kwa hiyo akaniacha niko pending, ikabidi mimi nitafute tu kitu changu ili niishi kivyangu.
Ndio.
So mpaka sasa hivi kuna baadhi ya wasanii wana muonekano wa wasanii wawili au watatu wa Ulaya, alafu na wao ni wakubwa. Sijui ni kitu gani kina miss, na hii sometimes inatokana na kuto kukubaliana na management, kuto kukubaliana na mtu anayekudesign your design, na ndo maana mwisho wa siku vinatokea vitu kama hivyo, kwa sababu anayetakiwa kulaumiwa hapa ni designer wake, sio yeye,
Kabisa.
kwa sababu naamini kila msanii mkubwa anaye designer ambaye anamdesign. So kwenye hilo siwezi kuliongelea sana, lakini kwa namna moja ama nyingine, kama msanii ni mkubwa na unaamini wewe ni mkubwa, ninaamini kabisa kuna vitu fulani vilikusababisha wewe uwe mkubwa. Basi usikubali kitu kidogo sana kikakushusha thamani yako.
Kabisa. Mambo haya. Wasanii mnapewa point kama hizo, na kwa kweli nimepata mijadala mbili tatu na watu ambao wanakaribia sana kwenye fashionista, na hii ni kitu ambacho tutaongea sana. Na kama leo umeweza kunihakikishia kwamba wasanii hawana tuseme nidhamu kwa watu ambao wanawapa kazi, labda waamini, lakini pia hatujui kama ndo ushamba au vipi. Hebu nitajie hata nyimbo moja, tunajua wewe unacheza nyimbo nyingi sana. Tutajie hata nyimbo moja ambayo tutaiona hapa kidogo, lakini fashion yake inakukosha, yani miaka nenda rudi. Hata kama ni ya zamani, lakini walistick pale, yani msanii alionekana kama yeye, lakini still fashion ilikaa imepoa.
Hapo sasa shoga yangu.
Au tumezoea tu.
Mi bwana, mi sitazingatia sana kwenye fashion, nitazingatia kwenye nyimbo ninavyoipenda. Na sijui kama nyimbo hata ina video. Uselemani we sele.
Maganga, hebu tuambie, nyimbo ina video hii tuicheze kidogo tuone ama nini?
We Selemani we sele Asumani.
Nataka nikuulize swali la haraka haraka, lakini kabla sijaingia kwenye swali, ushawahi kuvaa suti?
Bana, sio muongo. Asumani. Ni sina suti. Yaani sio nishawahi kuvaa. Nishawahi kushonaga suti, lakini suti ya kipenzi. Kwa hiyo na suti yangu ya kipenzi. Lakini suti, kuvaa suti hivi sijawahi kuvaa suti.
Hauna
Yaani sina suti.
na hautegemei
I don't like.
Kwa nini? Wakati ni kitu kinachokufanya uwe elegant.
Sijui. Ni mshamba, ushamba. Yaani kuna, yaani huwezi kuwa mjanja kwenye kila kitu.
Ushamba. Yeah.
Nafikiri pia haijatokea tu. Maana nishawahi kuitwa sehemu kubwa tu, nikaambiwa nivae suti ndo niende.
Ukakataa.
Nikaendelea na michongo yangu mingine.
Kwa hiyo unaweza ukakata.
Ni kwa nini mnipe sheria mimi mpaka nivae suti?
Uko mkali kwenye mambo yako.
Hapana, if you need me, you should respect the way I dress, you should respect web. Don't judge me about Kwa sababu hiyo sehemu nifike mpaka nivae suti.
Viatu hivi vya
Leo nimeingia kwenye lift mfano. Nimekuta jamaa amevaa suti. Nikamwambia, ah, mmependeza sana. Nikamwambia watu mnaovaa suti mna akili nyingi sana, mnapewa first priority. Lakini jamaa wale waliovaa suti wakaniambia, "Ah, kaka ni basi tu hizi ni nguo kama nguo nyingine, kwa sababu hapo wewe umetupita kila kitu." Na nimekutana nao kwenye lift.
Hatari.
Na hiyo pia ishatokea siku moja, nimeenda sehemu nimevaa tu kipenzi, ni ofisi, nimepoa yani kama kawaida yangu, lakini wale jamaa wakani ignore na wakaona huyu hamna kitu, na nikatolewa kwenye meeting.
Yo.
Sasa wakasahau kama mimi ndo in charge wa ile meeting na mimi ndo natakiwa niwape per diem.
Asumani.
Sina naelewa tajiri.
Hatari.
Kwa walivyotoka sasa, bosi bosi na mlinitoa Asumani.
Walikipata cha moto.
Sikuwalipa.
Hapo umeua swali langu, lakini unaweza ukalijibu kama ukitaka. Nilikuwa nataka nikuulize, kuna nitajia hata suti aina mbili ambazo unazifahamu.
Tadanganya sasa.
Utadanganya.
Sababu single button.
Kumbe umo vizuri, single button. Nyingine tupe haraka haraka.
Single button and double button.
Double button.
Yeah.
Hiyo ikoje double button?
Ina viuli huku na huku vile, unajua ile.
Asumani, huyu ndo DJ ALLY B tulikuwa naye ndani ya Fashionista leo bwana, na amenichekesha, lakini pia amenipoza. Kuna wakati alikuwa ananiambia mambo hapa Nilipata mushkil kidogo, lakini haya yote ndo ya kwake, na anakuambia bwana, yeye suti hapana. Utamuona kwenye raba, kwenye mikato kama hiyo ya Kinyamwezi, lakini suti anaweka pembeni. Sasa sijui umeshaoa au ukioa itakuwaje?
Na mke na watoto watano.
Kwa hiyo kwenye shughuli uko vizuri. Kwenye shughuli yenu suti ilikaa pembeni.
Hatukuvaa suti sisi. Na mimi nimeoa, mimi si Muislamu. Yaani mimi nimeoa tu ding dang.
Suti,
Nimeoa ding dang. Chap kama upepo.
Suti ikakaa pembeni kidogo.
Kanzu. Mchongo ulishia hapo nyumbani.
Na hiyo ndio Fashionista ya wiki ya leo. Mpaka sasa hatuna la ziada. Ulikuwa na mimi Roseman Ferry, lakini nyuma ya kamera ilikuwepo mnyama Joshua na Maganga. Till next time, bye.
Na makeup, urembo.